Online TV.
Tungependa kutoa taarifa kwa umma. Hii ni taarifa ya serikali ambayo inahusu kutoa kibali cha ajira mpya kwa watumishi wa afya 547 chini ya Wizara ya Afya. Naomba nisisitize 547 chini ya Wizara ya Afya. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imepata kibali cha ajira cha watumishi 547 kutoka Ofisi ya Rais Utumishi za wataalamu wa kada mbalimbali za afya wanaokidhi vigezo vya kuajiriwa chini ya Wizara ya Afya na taasisi zake. Huu ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ndio commitment kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inaionyesha kwa wananchi wake kwamba tunataka kuhakikisha kwamba swala la watumishi wa afya hasa katika sekta yetu hii linapatiwa ufumbuzi kwa kiasi kikubwa ili kuboresha huduma za afya nchini. Ajira hizi 547 zinajumuisha nafasi 473 ambazo zitaratibiwa na wizara yenyewe kwa maana ya Wizara ya Afya, wakati nafasi 74 kati ya hizo 547 ambazo nimezitaja zitaratibiwa na serikali, Sekretarieti ya Ajira. Kwa hiyo hapa tuelewane, hizi 547 zimegawanyika makundi mawili. 443 zitaratibiwa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na zilizobaki 74 zitaratibiwa na Sekretarieti ya Ajira. Na hizo nafasi 74 ambazo zitaratibiwa na Sekretarieti ya Ajira ni kada mbalimbali kwa ajili ya kuongeza uwezo kwenye maabara kuu ya taifa. Nadhani wote mnafahamu kwamba kwenye maabara yetu kuu ya taifa ambayo iko Dar es Salaam tumekuwa na changamoto ya watumishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo serikali imeliona hili swala, kwa hiyo imeamua kutoa kibali cha kuajiri watumishi wapatao 74 specifically kwenda kwenye maabara kuu ya taifa. Aidha, wataalamu 473 sasa ambao watakuwa chini ya uratibu wa Wizara ya Afya, pia zitakuwa ni kada mbalimbali. Wataajiriwa katika hospitali za kanda, nikimaanisha KCMC, Mbeya, Bugando pamoja na Benjamin Mkapa. Lakini vile vile hawa pia watagawanywa kwenda kwenye hospitali zetu za rufaa za mikoa pamoja na vyuo mbalimbali vilivyopo chini ya Wizara ya Afya. Watumishi hawa 473 chini ya uratibu wa Wizara ya Afya ambao watanufaika na nafasi hizi ni pamoja na madaktari, wauguzi, wafamasia, wateknolojia wa dawa, wateknolojia wa maabara, wateknolojia wa mionzi, wateknolojia wa macho, watoa tiba kwa vitendo, maafisa afya mazingira, wasaidizi wa afya, makatibu wa afya na maafisa ustawi wa jamii pamoja na maafisa lishe. Kwa hiyo hizo ndo kada ambazo zitanufaika na hizo nafasi. Ajira hizi yani 473 chini ya uratibu wa Wizara ya Afya zitajaza nafasi za wafanyakazi wenzetu ambao waliacha kazi kwa sababu mbalimbali ikiwemo vifo na sababu zingine. Sasa waombaji wanasisitizwa kuzingatia maelekezo yote ambayo yatatolewa katika vyanzo rasmi vya taarifa hii ya ajira na utaratibu ambao tumeshaweka kwenye tovuti yetu ya Wizara ya Afya, yani www.moh.go.tz kwa kiunganishi cha ajira.moh.go.tz. Nitarudia, vyanzo rasmi vya taarifa hii ya ajira vitapatikana katika tovuti ya Wizara ya Afya, yani www.moh.go.tz kwa kiunganishi cha ajira.moh.go.tz.
Na wataalamu hawa mbalimbali ambao wanakidhi hivyo vigezo ambavyo watavikuta kwenye zile website wanaombwa kuanza kuapply kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 25 mwezi huu wa Mei 2021. Kwa hiyo kuanzia leo akiingia mtu kule anaangalia vigezo vilivyopo na kada hiyo ambayo inahusika, anaweza kujaza fomu na kutuma maombi yake kwa hiki kipindi chote cha kuanzia leo tarehe 12 mpaka tarehe 25. Naomba nifafanue kitu kimoja kwamba hizi ajira nilizozisema kama ziko chini ya Wizara ya Afya, na mnavyosema sekta ya afya imegawanyika pia na wenzetu wa serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Na kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari pia walishatangaza nafasi 2726. Hizi 547 hazijumuishwi kwenye hiyo idadi kwa sababu hizo ziko chini ya uratibu wa TAMISEMI 2726. Kwa hiyo tukiongeza na hizi 547 tunakuwa na nafasi 3273 kwenye sekta yote ya afya nchini. Kwa sasa hivi hizi ndo nafasi za ajira ambazo watumishi ambao wana vigezo wanaweza wakaomba. Kwa hiyo ningependa hilo lieleweke vizuri ili watu wasije wakachanganya hizi takwimu. Asanteni sana.
Katika hili nikemee, nakumbuka niliwahi kukemea wanasiasa wenzangu. Uuguzi ni taaluma, uuguzi sio siasa. Wewe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unapomweka muuguzi ndani kwamba hajafanya vizuri, mimi nilisisitiza na leo narudia kusisitiza, na bahati nzuri wilaya na mikoa ziko chini ya usimamizi wangu. Tumieni baraza la taaluma. Tunalo baraza la wauguzi na wakunga nchini Tanzania. Dada yangu Agnes yuko hapa, ndiye huyu. Kama unadhani muuguzi amekosea, mpeleke kwenye baraza, atachukuliwa hatua kwa kuzingatia miongozo, taratibu na sheria za nchi. Muweke ndani kama kuna kosa la nje ya taaluma. Sasa anatokea mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya anasema mgonjwa hajakuja, amekuja hajahudumiwa, hujampa dawa. Wewe unajua kazi ya uuguzi? Nawaomba sana viongozi wenzangu, hawajui nimekaa na nyie miaka 5, najua jinsi gani mnavyojitoa. Ndugu zangu, naomba sisi ambao tuko hapa, wauguzi wengi wanaumwa migongo kwa sababu ya kuwahudumia Watanzania. Nilienda kuongea kila ninapokwenda, nikiongea na wauguzi wa Muhimbili, wa Moi, wa JKCI, wa hospitali za rufaa za mikoa, wa wilaya, wanaumwa migongo kwa sababu kazi ya kufanywa na wauguzi 8 inafanywa na muuguzi mmoja. Jiweke katika mazingira yako. Niwaombe sana wanasiasa wenzangu, tunayo mabaraza ya kitaaluma ambayo yamepitishwa na sheria ya Bunge. Kama ni daktari mpeleke kwenye baraza la madaktari, kama ni muuguzi mpeleke kwenye baraza la mauguzi. Muweke ndani kama umemkuta ameiba kitu na unao ushahidi. Nawaomba sana tutofautishe siasa na taaluma. Ndugu zangu wauguzi, lakini na mimi ninawaomba sana, mmerudia kiapo chenu, tutimize wajibu wetu, tutende kazi zetu kwa kuzingatia weledi. Kiapo chetu ambacho kinatuongoza ni utu, uuguzi ni upendo. Na mimi nataka kuwaambia Watanzania, wauguzi wengi ni wazuri, wengi ni wazuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.